Kwa na hamu. Na hamu hii sio ile ya rohoni, ni hamu ya nini? Ya mwilini tu. Anasema huwa napenda sana kale kana nini kikaonja. Kwa ni vitu vya wapi? Vya mwilini. Lakini tusikilizeni wapendwa, tukio hili sio la mwilini, tukio hili ni la rohoni. Haleluya. Tunapoisema damu ya Yesu hatuzungumzi kimiminika. Hatuzungumzi kwamba inatiririka leo tena, kwamba inaonekana inadondoka kama matone. Ni katika roho. Damu ya Yesu ina nguvu kubwa katika roho. Haleluya. Tendo la ukombozi wetu ni hai katika roho. Yesu ni hai katika roho, anaishi. Hatutamuona tena katika mwili huu akiwa na sisi duniani, lakini Yesu yupo. Haleluya. Wala uhitaji kuota ndoto ili uthibitishe kwamba Yesu yupo, lakini Yesu yu hai na Yesu yupo, anahusika na kanisa lake, analitunza, analilinda. Na leo tunapokumbuka, tunaposhiriki meza hii ya ushirika mtakatifu, tunazingatia kumbukumbu na uthibitisho na tafakari yote ya nini? Ya mashikamano yetu na chanzo cha uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tumeagizwa kufanya ukumbusho. Kwa nini tumeagizwa? Tatu, tunaposhiriki mkate na kikombe, tunadumisha na tunazidisha, tunajiungamanisha na chanzo cha uhai wetu, uzima wetu, kama ambavyo tumesoma kwenye hiyo Injili ya Yohana. Nataka tuongeze fafanuzi kidogo. Toleo la damu na mwili wa Yesu ndio kilele cha historia ya wokovu wa mwanadamu, ndio utimilifu wa nabii za wokovu na ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Unabii wa kwanza wote tunakumbuka ulitolewa kwenye bustani ya Edeni pale pale Adamu alipotenda dhambi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Mungu anapozungumza na Adamu na Eva anamwambia uzao wa mwanamke utafanya nini? Utamponda kichwa nyoka. Lilikuwa ni tukio au ni neno la unabii kuonyesha kwamba atakuja mzao wa mwanamke kuja kushughulikia kiini cha tatizo la dhambi ya mwanadamu, ambaye ndiye Yesu Kristo. Amezaliwa na mwanamke, yule mama Bikira Maria amezaliwa kuja kwa ajili ya kutukomboa kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya toleo la damu na mwili wa Yesu Kristo, kumbuka kwamba ni moja ya utimilifu wa unabii kuhusiana na wokovu wa mwanadamu. Haleluya. Tunaposhiriki mkate na kikombe, tunazishiriki faida za kifo cha Yesu msalabani. Tunaposhiriki kikombe na mkate, tunazishiriki faida za kifo cha Yesu msalabani. Ushirika huu unatuunganisha katika roho pia, kuwa washirika wa mwili wa Kristo Yesu, yaani kanisa la Mungu duniani. Kwa hii sio desturi. Leo tunaposhiriki hapa, tunapofanya maadhimisho haya tuliyoagizwa, inatusaidia, inatuleta mahali ambapo tunashiriki umoja katika roho, kuwa katika mwili wa Kristo, yaani kanisa lake hapa duniani. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la nne na la mwisho, maadhimisho haya yanatupa kukumbuka msamaha wa dhambi zetu na kuondolewa kwa hukumu ya mauti na milele. Maadhimisho haya yanatupa kukumbuka msamaha wa dhambi zetu na kuondolewa kwa hukumu ya mauti ya milele, na kuwa sasa tujitambue kuwa sisi ni watu huru tulioitwa kumwishia Mungu, kumcha Mungu, kuwa na ushirika naye. Sisi ni wateule wake, sisi ni watu tuliotengwa, sisi ni watu wa nyumbani mwake, sisi ni watoto wa nyumbani mwake, sisi ni watumishi wake. Sisi tu watu huru, tu watu huru, si watumwa tena, si watumwa tena. Hatumilikiwi na dhambi, hatumilikiwi na shetani tena, hatutembei chini ya nguvu ya mauti tena, bali ni huru katika Kristo Yesu. Tumewekwa huru kupitia mauti ya Yesu Kristo pale msalabani. Tumewekwa huru kupitia toleo la damu na mwili wake pale msalabani. Jamani, haleluya! Tunakumbushwa kwamba tumepatanishwa na Mungu, sisi sio maadui tena, kama ilivyoandikwa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, anasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Tumepatanishwa na Mungu na uadui umeondolewa. Tunakumbushwa katika tukio hili kwamba kuokoka na kuendelea katika imani hii hutegemea sana utii na imani. Hii ni agizo, hii imetupasa kuheshimu, lakini pia tuheshimu kwa upendo na shukurani daima. Tudumu kumshukuru Mungu tukimpenda, tukimheshimu, kwa sababu ametenda jambo la tofauti katika maisha yetu. Ukumbusho huu unatupa kujitambulisha kuwa sisi ni washirika wanaoendelea katika Agano Jipya na tumejitoa kuwa waaminifu kuyatenda mapenzi yake na kuikataa dunia hii ambayo anasema ni mbovu, dunia ya sasa. Tukio hili la kushiriki kumbukumbu hii au maadhimisho haya, kama alivyosema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, it is just as a reminding note, ni taarifa ya kutukumbusha, ya kutuhakikishia kwamba sisi ni watu huru, tumekombolewa, si watumwa tena, hatuko Misri tena, tumepewa alama au tumepigwa chapa ya uhuru, tutembee kifua mbele, na kwamba imetupasa sasa kukumbuka kwa Kristo alikufa ili kumfunua Mungu wetu kwetu, vile anavyotupenda, vile alivyo Baba, anavyotujali, anavyohusika moja kwa moja na maisha yetu. Na kwa tendo hilo tunapewa nafasi ya kufanya maadhimisho haya na ibada hii, tuwe na mioyo ya shukurani na sifa kwa Mungu aliyetupenda na kututendea kiajabu. Haleluya jamani, haleluya. Kama ilivyokuwa kwa Israeli wa mwilini, ndivyo ilivyo kwa Israeli wa rohoni. Sisi tuko huru, hatuko utumwani tena. Mungu ametutendea kwa kupenda kwake yeye mwenyewe. Naomba mahali ulipo, funika Biblia yako na daftari lako.